Tia, tia, tia. Hey. Maisha nayo. Hii sasa ndio bottom up sasa. Mtu liambiwa baba mboga. Hii pesa hazipatikani, zimekuwa kama gold. Hata gold ni mzuri, ukipata utauza upate hizo pesa. Hii nazo zimekuwa too much. So watoto wanataka kukula hata kama masomo ni ya bure. Hii hivi ndo kunaendaka kweli? Jua ndio inawaka mpaka inawaka, mpaka kwa mfuko mpaka kwa kiatu. Jua imeingia mpaka kila mahali. Hii hata siku hizi huwezi enda kunyoa nywele. Utanyoa aje nywele na jua imechoma nywele yote imeisha kwa kichwa? Hey. Yenyewe hii Kenya, hey. Itabidi tufikirie ama tuuze hii Kenya. Kila mtu apewe pesa yake aende anunue kwa nchi yenye anataka. Na sasa hata tukiuza hii Kenya, mimi nikipewa pesa naenda kununua nchi gani? Nikisema niende kwa hapa kwa Yoweri Museveni hapa. Hapa Museveni anaweza fika mahali asema ati sisi wa Kenya tulikuwa tunaiba ng'ombe yake. Si unaona hapa watanikazia. Inabidi tukae chini tufikirie. We, shida nini? Si masomo ni ya bure, umerudi nini? Kwani wewe ni mgonjwa?
Hapana.
Shida nini?
Tumetumwa kuku.
Eh?
Tumetumwa kuku.
Kuku? Kuku ya nini?
Tunataka kusoma CBC.
CBC. Mko watoto wangapi kwa darasa?
260.
Ati?
200 na 60.
Kuku 260. Za nini? Kuna sherehe kwa shule?
Hapana.
Eh.
Tunataka kusoma.
La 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 la. Kwani walimu wamekuwa kama madaktari tena? Hey, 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 hey. Madaktari ukienda kwa hospitali unataka utibiwe, ufanyiwe scanning, wanakuambia ati oh, sijui hapa nini nini, anakuandikia barua, anakutuma kwa hospitali nyingine. Kumbe hiyo hospitali anakutuma ya private ni yake. Zile vitu za serikali hizo zinabaki hazitumiki. Wewe uende huko ulipe pesa. Walimu tena kwani wamefungua? Oh! Hizi duka zimefunguliwa za katakata, na ndio nimeona zimeongezeka sana. Kumbe ni za walimu. Sasa mpeleke kuku 200 msome. Hizo kuku zimekatwa kata zote zipelekwa kwa hizo, ni sisi tuende tununue tena kuku zetu za katakata, ati tunanunua kuku za katakata. Okay, hizo ndo biashara walimu wameanza kama madaktari. Sawa sawa. Waziri wa elimu lazima ajue hii maneno. Fanya hivi. Enda kwa shule, waambie mwalimu hakuna kuku. Na akikufukuza tena, tunaenda na wewe mpaka kwa waziri wa elimu, sawa?
Eh.
Hebu rudi kwa shule.